Ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. So guys, kama kawa ni kuchanuana hapa. Iko hivi guys, kwa wenye wanatumia choo za kukalia tafadhali, pay attention to this video, it may happen. Hii ni kitu imenihappenia guys. Remember me, I can't tell you something which I've not experienced. Kuna video ingine nilifanya, nilipatanga nyoka kwa choo, ilikuwa Al Baha. Team Strong mko wapi? Kenyans in Gulf countries. Kindly kujeni hapa. Sasa ilikuwa ushago, huko ni ushago, wale wanajua Al Baha, huko kuna kuanga mamilima, kuna kuanga na monkeys, manyoka, maewani yani. So mimi naenda kwa choo, mimi kawaida yangu before niingie kwa choo lazima ni flush. So nika flush choo. Kuflush choo naona nini? Naona kitu ya black, nasema nani aliingia kwa choo na akakosa kuflush? Ai, kumbe ni nyoka, kuangalia kumbe ni nyoka. Nilitoka hapo mbio. Guys, watu nikaenda nikachukua simu nikakuja nika screenshot haraka haraka, nikaweka. Haya, sasa angalieni hii video yenye iko hapo. Hiyo video nataka muiangalie vizuri, take your time, take your time manze. Mimi kama kawa nataka kuwachanua, sitaki kukufa na kitu yenye ingesaidia mtu hapa. So guys, iko hivi. Nilipoenda kwa choo, nika screenshot na nika screenshot vile hiyo nyoka ilikuwa inafanya. Kwa wenye wanasemanga ati kwa nyumba za Waarabu hakunanga nini manyoka. Lakini guys, hiyo nyoka iliuliwa, hata iliuliwa na gun. Waliua, imagine ikiwa hapo ndani, wakaua na gun, wakaishoot ikakufa. Sijui hiyo nyoka ilikuwa inatoka wapi. So after nimefanya hiyo video, watu walikuja hapa wakaniambia, "Hey, we unadanganya, hakuna nyoka yenye inaweza ingia kwa choo." Sasa si hii video mumejionea vile nyoka inaingianga kwa choo. Tafadhali, naelewa wakati mwingine Team Strong mnaweza kuwa mnaharakisha, maybe umekazwa na masusu ama umekazwa na haja kubwa, unaenda haraka haraka unakalia hama na wewe hujaangalia. And I always advise people, kama uko Gulf tafadhali, yes, hiyo choo yenye unasema ni yako, kumbuka kuna mwenye alikuwa anaitumia, sio wewe wa kwanza. So it's always good for you to flush choo kwanza before hujaikalia. And guys, usikalie hizi choo za huku, utakuwa na ma infection, utakuwa na ma infection zitakupata manzi, utaanza kujikuna huko chini, utajiuliza ni nini. Alafu guys, kama kuna kitu mimi inakuanga sensitive ni choo. Choo, choo, usipoosha choo guys, hakikisha choo yako unaweka Dettol, unaosha na Clorox, hakikisha choo yako una disinfect. Kwa sababu mimi sipendi kushinda nikijikuna ka river between kangu, hapana. Sipendangi guys. So mimi nimeona ni vizuri nikuja hapa niwachanue vile unapaswa kuangalia kama choo yako iko na nyoka. Msiogope, msianze kusema huu the Ivano ametushtua, mimi hata sitakuwa naenda kwa choo. Hapana, hizo ni vitu tu zinapita. Mimi hata nilisema kama sikukufa hiyo siku, mimi Al Baha nimepatana na nyoka mpaka nikienda kulala hivi. Kuna room ingine inakuanga na wifi, so mi naendanga kukaa hapo, saa zingine nalemewa na usingizi nalala. So siku ingine nilikuwa tu hapo nikikaa, I wish Shush ama boss ama brother ya boss anaweza kuja aelezee hii maneno hapa. I wish tu wanaweza itikia, sijui ninaweza washika wapi wakuja waelezee, lakini najua hawawezi elezea. Yaani mimi huko nyoka huwa zinauliwa na gun, na gun huwa zinauliwa na gun, zile gun kubwa, hmm? So mimi nimelala tu hapo kai. Sasa hiyo jana ilikuwa Saturday. So jana kulishinda wageni, so milango zote zilikuwa zimefunguliwa. Imagine hiyo nyoka sijui iliingililia wapi. Yaani nyoka ilikuwa refu, nyoka ilikuwa refu. So mimi hata sijui nyoka ilipanda aje kwa ukuta. Ukuta kama hiyo unapanda, unapata nyoka ndio hiyo imepanda. So mimi hata mimi sijui ilikuwa aje. Nikaamka ndio niende tu kwa choo. Kuamka kushika hivi mlango napatana na nyoka. Guys, niliscream.
Niliscream nikaishiwa na nguvu. Tulikuanga tu na Shush peke yake, boss alikuwa huku Jizan akiwa na nini bibi yake na watoto walikuwa kwa mama yao. So mimi nikascream nikashindwa. Shush amelala kabisa kabisa. Si ilikuwa saa 9 hivi, saa 9 za mchana. Shush anaamkanga saa 10 yeye. Nikascream, sauti ikapotea, nikashindwa na kunini kutembea, nikaanguka hapo chini. Nyoka naona ikifanya hivi, inainua kichwa, inafanya hivi, inainua, inajikunja hivi. Nikapata nguvu manze, nilienda kugonga kwa Shush mlango. Ndio maana mi nawaambianga Shush ananipenda na boss ananipenda kwa sababu Shush angekuwa ameshakufa kitambo na mimi ningekuwa nishakufa kitambo juu ya sumu ya nini ya nyoka. Lakini Mungu na yeye ni nani? Mungu alitupigania. Nilienda nikaita Shush. Shush na yeye hakuna kitu yenye anaweza fanya. Si unajua atembeangi vizuri. We, Shush akapigia huyo kijana wake mwenye anakaanga hapo juu simu. Kijana hakukuwa karibu. Shush akapigia nani boss, akamwambia nalia, anipigie simu aniulize kama nimeumwa na nyoka, aniongele juu at that time ilikuwa 2019, sikuwa naelewa na kinini Kiarabu vizuri. So boss akanipigia, mimi sasa nimeshake. Guys, nilikuwa nimeshake kila mahali. Mimi hata nyumbani Kenya sijawahi ona nyoka. Sijawahi ona nyoka guys. Mimi hata alafu vile nilisikianga huku kuna kuanga na nyoka, huwa wanafunga nyoka. Sasa hiyo kushtuka ilikuwa mix up na hiyo sasa. Nilikuwa nasema maybe wamenitumia nyoka. Hata hiyo kitu niliambianga mamangu alishtuka, alishtuka. So boss akanipigia simu akaniuliza kama nimeumwa na nyoka. Na mimi saa hizo siongei, nimeshake kila mahali, natoa sauti ingine hata ieleweki. Si ndio sasa bibi ya huyo bro akatumwa akakuja, walikuwa anataka kunitoa nguo, wananishikashika kila mahali. Wananiuliza kama nyoka imekuuma, nyoka imekuuma, walikuwa wananifanyia hivyo. Hiyo masaa sasa washaiua, wamekuja wakaishoot na gun. Hata sio yeye alishoot. Nyoka iliingia kwa maviti na unajua maviti za huko vile zinakuanga. So wao walikuwa wanaogopa kutoa viti. So wakaita mabeshte za beshte ya boss alikuwa huko ushago. Anakaanga bado yeye anakaanga Jida. So alikuwa huko ushago. Boss akampigia simu akamwambia aende na wanaume wengine. Nyoka ilikuwa refu manzi. Nyoka ilikuwa refu. Si ndio sasa wakakuja wakatoatoa viti, ndio sasa wakaishoot. Mimi nikaambia bibi ya brother ya boss, mimi sijaumwa, nikamfanyia hivi. Wakaniambia basi nitulie, walikuwa wananiambia nitulie, wananishika, Sheshe ananishika ananiambia niwache, we niwache kulia. So guys, mimi vitu zenye mnaonanga, and this is why I started a YouTube channel. In case of anything, I will be updating you here. Mnaonanga nikienda Kenya narudi na wa-update vitu zenye unafaa kufanya kwa airport, kilograms zenye unafaa kubeba, vile unafaa kufanya. Unaona vitu kama hizo, zile vitu zinahitajika airport. So guys, hii story ya nyoka ni ukweli manze. Huwezi jua nyoka imetoka wapi. Mimi hata nilishindwa nyoka ilipitia wapi. Kwa hiyo nyumba kuna kuanga na stairs. Apart from stairs, kwa hiyo nyumba ni ya simi, ni ya tiles. Nyoka ilitoka wapi? Yaani nilishtuka, nilishtuka. Alafu sasa mumeona hiyo video mkajionea na macho. I hope you guys mume note kitu. Kila siku hapa lazima utoke na new style. Kuflush choo, hakikisha hujakalia hizo macho zao, hakikisha umeflush na umeiosha vizuri. So guys, please continue subscribing to our channel. Please share this video with your friends and don't forget to like and turn on the notification bell so that each time we upload a new video you will be notified about it. Sisi hatulipangwi na mtu, tuko hapa kuwachanua bure kabisa. As long as we are using a free wifi, tuko hapa kuwapea tips. Bye bye guys, I love you so much and thank you so much for your support. I don't take it for granted, man. You are just an amazing people and I love you so much. Bye bye. See you in the next video.